Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Ahibati fillah, jana tuliweza kumwangazia Abi Bakar radhiallahu anhu, na leo insha Allah tuko katika sehemu ya pili kuangazia hali ya Abu Bakar radhiallahu anhu ilivyokuwa katika matukio tofauti tofauti. Na tulisema katika kuzungumzia masahaba ridwanullahi alaihim, hatutaweza kuzungumzia kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao kwa sababu wakati hauturuhusu. Kwa hivyo tutazungumzia matukio muhimu yaliyojiri katika maisha yao ili tuweze baada ya kumalizana na huyo sahabi tuingie katika sahabi mwingine. Na leo kama nilivyoahidi ya kwamba nitakuwa ni mwenye kuendelea kumzungumzia Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika mambo muhimu au matukio muhimu yaliyotokezea katika maisha ya Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kukosewa adabu na anapoudhiwa, na twajua ya Makka, hali ya Makka, watu walikuwa katika hali ya dhaaf, hali ya udhaifu. Waislamu wako wachache, Quraish hawana huruma, wenyeji wa Makka wanawatesa Waislamu, ikabidi watu wafiche Uislamu wao. Ikafika hali baadhi ya watu wakaanza kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, na hakuna mtu aweza kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kila mmoja yajihofia nafsi yake isipokuwa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Asema Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu ya kwamba alihadithiwa na Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As, au alihadithiwa na Abdullah ibn Amr ibn As, akaulizwa akhbirni bi ashadda ma sanaa almushrikuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn As alipokuwa akiishi Makka, akiona matukio na hali ya watu vile ilivyo, na yeye alikuwa si Mwislamu, akaulizwa na Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu, nieleze kuna mambo gani umeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa, na katika yale aliyofanyiwa nielezee ni tukio gani ilikuwa ni mbaya zaidi ambayo huwezi kusahau. Urwa ibn Zubair asema bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijr al-Kaaba, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aswali katika hijr al-Kaaba. Hijr al-Kaaba hujulikana kama Hijr Ismail. Tunajua kwamba al-Kaaba ni boksi hivi, sio? Kisha kuna mahali iko curved hivi. Sasa hii sehemu ambayo iliyopinda yajulikana kama Hijr Ismail. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika ile sehemu ambayo iko curved alikuwa yukiswali hapa ndani. Na kwa taarifa yenu, alipojenga Nabii Ibrahim al-Kaaba hakujenga hilo boksi, alijenga hilo boksi pamoja na hiyo curve. Sasa mvua ilivyokuja au Kaaba ilipobomoka, Quraysh wakajenga. Walipofika ile sehemu ya curve iliyopinda, wakashindwa kuinyanyua ile ukuta kwa sababu pesa zao za halali ziliisha. Zilizobakia ni pesa ya biashara ya pombe, pesa ya mwanamke kujiuza. Wakasema hizi pesa chafu hatuwezi kuitumia kujenga nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Kwa hivyo wakaamua kuiacha Al-Kaaba vile vile kulingana na uwezo wao na kulingana na pesa ilivyoruhusu. Na katika box hii Al-Kaaba ikabakia hii sehemu iliyopinda, ukuta ikawa nusu. Na ukuta ilipokuwa nusu, sasa ikawa mwenye kuswali katika baina hii sehemu iliyopinda na hapa hii boksi atakuwa ameswali ndani ya Al-Kaaba. Na wewe siku yoyote ukipata fursa kwenda haram, ukaenda Masjid al-Haram, ukaona Al-Kaaba, Ukipata uwezo, ile sehemu ambayo iko carved swali ndani, itakuwa umeswali ndani ya Al-Kaaba. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswali katika hiyo sehemu Al-Hijr. Hii sehemu carved iliyopinda hujulikana kama Hijr na zaidi hujulikana kama Hijr Ismail. Sasa katika hali kama hiyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja akaswali katika ndani ya Hijr hapo. Asema bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijri al-Kaaba idh aqbala Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Akaja Uqbata ibn Abi Mu'ayt faakhadha bimankibi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walawa thawbahu fi unuqihi fakhanaqahu khanqan shadida. Ar-Rasul akiwa waswali hawezi kufanya lolote. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani ya swala. Akaja huyu aduu Allah Uqbata ibn Abi Mu'ayt mushrik, akasikia vibaya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoswali waziwazi ndani ya Al-Kaaba. Akachukua nguo yake, akachukua ile nguo Ar-Rasul ikiwa ameelekea Al-Kaaba, akachukua ile nguo akamvisha kwa nyuma, akaipinda na kumnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume yuko ndani ya swala, hawezi kufanya hivyo wala hawezi kufanya vile. Akanyongwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo. Asema Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, fakhanaqahu khanqan shadida, akamnyonga kisawasawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja yuwaona, hakuna mtu aweza kumzuia. Faaqbala Abu Bakr, Abu Bakr alipoona akawa mbio yuakimbia. Faakhadha bimankibihi wadafa'ahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamshika kwa mabega kwa nyuma, akamshika na kumrusha Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hakuna mtu alikuwa aweza kufanya hivyo. Kila mmoja asoma ayona Rasul amenyongwa na hakuna mtu aweza kufanya hivyo. Abu Bakar radhiallahu anhu ndo akafanya hivyo, akamwokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akawauliza swali, amewakosea nini mtume wangu? Amewakosea nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni dhambi gani aliyofanya isipokuwa awaambie acheni kuabudu sanamu, mwabuduni Allah peke yake? Kuna zaidi hapo amewafanyia? Akawauliza akawaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, nyinyi mwamua mtu kosa lilolifanya ni kwamba amewaambia mwabuduni Allah, na hakusema kwa ulimi, akawaletea ushahidi kuwathibitishia kwamba lazima mumwabudu Allah, na hawa ambao hawafai kuabudiwa akawapatia proof they don't deserve to be worshipped, na akawapatia akawaelezea ushahidi. Kwa hivyo mwamua eti kwa sababu ameambia mumwabudu Allah, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwamua mtu eti chanzo ni kwamba amewaambia mumwabudu Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuokolewa na Jibril alayhi salam, afwan, na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiteswa Makka, hakuna Mwislamu alikuweza kusimama naye, kila mmoja akiogopa. Siku moja Ali radhiyallahu anhu aliuliza swali, na Ali alisifiwa, wewe ndo shujaa, wewe ndo jabari. Na Ali radhiyallahu anhu ni kweli hajawahi kuingia vita akashindwa. Akaulizwa Ali radhiyallahu anhu, faqala ayuha nnas akhbiruni man ashja'u nnas. Watu waliposema Ali haogopi, Ali kila saa yuwashinda, radhiyallahu anhu wardah, akauliza wale watu wake na waliokuwa pamoja naye, akauliza akhbiruni man ashja'u nnas, nielezeni ni nani aliyekuwa shujaa zaidi baina ya watu. Katika hali kama hiyo, qalu anta ya amirul mu'minin, kwa hakika tulivyokuona wewe katika vita na mapambano hakuna kama wewe. Qalu la, akasema la, si mimi.
Amma inni ma barastu ahadan illa intasaftu minhu walakinni akhbiruni bi ashja'i nnas, ni kweli sijapigana na mtu akanishinda, kila saa mimi hushinda, lakini nieleze ni nani ambaye alikuwa shujaa katika ummatu Muhammad. Asema sisi tunajua wewe. Qalu la na'lam faman, kama si wewe ni nani? Abu Bakar, qala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Qala, kwa nini? Innahu lamma kana yawma Badr, tulipokuwa katika vita vya Badr tukipigana, ja'alana li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam arisha, tukamwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam arish. Arish ni sehemu ndogo imetengenezwa ikawekwa nguo kwa juu kama small tent, ili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. Na vita vya Badr lazima mufahamu, masahaba ridwanullahi alaihim hawakuenda kupigana. Chanzo cha vita vya Badr, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka mji wa Madina ni baada al-hijra, Waislamu walidhulumiwa na mali yao ilibakia Makka. Sasa watu wa Makka wakawa ni wenye kufanya biashara na kuwachukua mali ya Waislamu waliobakisha. Na Madina Muhajirin wateseka, hawana mali. Wakapata habari ya kwamba Abu Sufyan ana caravan, msongamano wa ngamia, na wamebeba mali, wamebeba mali. Na mali hiyo baadhi ni mali ya Waislamu. Na tunajua ya kwamba Quraish walikuwa na safari mbili, rihlat ash-shitai was-saif, mara wakienda Sham na mara wakienda Yaman. Hasa safari hii wametoka Yaman wanakuja, afwan, wanatoka Sham wanakuja. Wakikaribia Madina, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, twendeni tuwavamieni, tuwachukulie mali yetu. Lengo halikuwa vita. Abu Sufyan yeye ndo alikuwa kiongozi wa kundi hilo, akatuma salamu kwa wenyeji wa Maka kina Abu Jahal na wengine, akawaambia, sikizeni, mali yenu imevamiwa, njooni muiokoe, msiniulize imeenda wapi tukifika Maka. Muhammadan wa ashaba, Muhammad pamoja na masahaba zake. Hili jambo likasababisha Quraish wakatoka na jeshi la watu 1000. Tena wakatoka biiddatiha wa uddatiha, wakatoka kwa idadi na wakatoka wamejiandaa kwa silaha kubwa. Sasa hili jeshi la watu 1000 tofauti na jeshi la watu 300. Watu 300 ni dhaifu, lengo halikuwa vita, hawakuja na silaha, hawana mali, hawajakuja na chakula ya kutosha. Lakini hawa wamekuja wacha 300 wamekuja na watu 1000, wamekuja na chakula, wamejiandaa na wamekuja na silaha na farasi na ngamia. Wao wamejiandaa kwa vita, ama hawa hawakujiandaa kwa vita. Sasa ikawa jeshi zinaangaliana upande zote mbili. Baadaye Abu Sufyan akawaeleza, nimepata njia penyo, nishawakimbia, rudini. Atuma salamu kwa wenyeji wa Makka, Quraish. Na Quraish washatoka, wakasema la, maadamu tumetoka twendeni tukawamalize. Wakifika pale Rasul sallallahu alaihi wasallam yuangalia hali ya Waislamu na yuangalia hali ya Quraish, akaingia katika sehemu aliyotengewa, akaanza kuswali, akaanza kumlilia Allah, akaanza kumnyenyekea Allah. Akasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Mola, uliniahidi utaninusuru na kuomba leo nitimizie ahadi ulionipatia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwatetea wale masahaba wamekuja pale akisema, Allahumma in tahlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam fala tu'bad fi al-ardi abada, ewe Mola, hawa ambao wako mbele kundi hii ya Waislamu ndio waliosimama na mimi zaidi ya miaka 15. Hawa ndo walioniokoa, hawa ndo walionipatia support. Hawa wakiuawa naogopa ushindwe kuabudiwa tena, Uislamu uishie, kwa sababu hawa ndo wenye kunipa nguvu. Ar-Rasul akalia, akalia mpaka nguo Aliyekuwa naye wasimama mpaka nguo mabega yaonekana yaanguka, akijifinika tena yaanguka kwa sababu ya kunyanyua hivi, mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu akachukua ile nguo akamfinika Mtume saa sallam, akaanza kumwambia ya Rasulullah, usiwe na hofu, usiwe na hofu. Ya Rasulullah, kafaka munashadatuka rabb au rabbik fa innahu munjizu laka ma wa'adak. Ambia tosha, Allah amekusikia ya Rasulullah. Yani yomjenga morali Mtume saa sallam, ambia Rasulullah, tosha, usiogope, Allah amekusikia na Allah atakunusuru. Allah amekusikia na Allah atakunusuru. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam roho ikatulia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, mulipomnyenyekea Allah, Allah akaitikia mwito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko ndani ya tent, aya hii imeshuka na yuona Jibril alayhi salam yashuka kutoka mbingu na yashuka na kundi la malaika. Ar-Rasul akiwa katika hali ya dua afurahi, asema sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, watashindwa kundi hili, sayuhzam, watashindwa wamalizwe, wa yuwalluna ad-dubur, na watakimbia kutupatia mgongo. Jambo hili akimwangalia amwona Abubakar radhiallahu anhu yuko nyuma. Mtu wa kwanza alimpatia bishara Rasul, akiangalia muona Abubakar, mwambia abshir ya Aba Bakr ataka nasrallah, abshir ya Aba Bakr, na kubashiria Aba Bakr, Allah ameleta nusra. Hadha Jibril, huyu Jibril yashuka, akhidhun bi'inani farasi yaqudu, na yuko juu ya farasi wake yuaja. Kisha الرسول thumma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faharradahum, الرسول akatoka pamoja na Abu Bakar akaanza kuwapatia bishara, Jibril huyo yashuka na yuko na farasi wake na Allah ameshukisha malaika. Sasa ikawa nani yasimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ali radhiyallahu anhu asema, lama kana yawma Badr, siku hiyo ya Badr, ja'alna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam arisha, tukamjengea kama sehemu kidogo tent hivi. Faqulna man yakunu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lialla yahwi alayhi ahadun min almushrikin, nani atakayekuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jeshi la Quraysh wameanza kuingia katika safu, nani atasimama kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala fawallahi, Umar Ali radhiyallahu anhu asema fawallahi ma dana minhu ahadan illa Abu Bakr shahiran bisayfi ala ra'si rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yahwi ilayhi ahadun illa ahwa ilayhi fahadha ashja'u nnas. Asema Quraish walipokuja, kila wanapojaribu kukata safu wamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar yuko pale na upanga wake, hakuna anayemkaribia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam illa Abu Bakar ndo mwenye kuwa pale na kuwasukuma nyuma. Wakija kwa upande huu Abu Bakar yasukuma nyuma, wakija upande huu Abu Bakar yuko yasukuma nyuma, na hakuna mtu aliyeweza kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo kwa sababu ya Abi Bakar. Kisha akasema fahadha ashja'u nnas, sijaona mtu shujaa kama huyo. Qala Ali radhiyallahu anhu walaqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa akhadhathu Quraish fahadha yuhadih wa hadha yutaltiluh wa huwa yaqul anta alladhi ja'alta al-alihata ilahan wahida. Asema na nakumbuka si Badri peke yake, nakumbuka tulipokuwa Makka, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akitembea katika mji wa Makka, wanakuja mtu kwa upande huu, wanakuja Uqba upande mwingine, yuaja Abu Jahal kwa upande mwingine, wanaanza kumwambia anta alladhi ja'alta al-alihata ilahan wahida, wewe ndo umefanya mwenye kuabudiwa ni mmoja, kama Mwenyezi Mungu alivyonukuu katika suratu Sad, ajaala al-alihata ilahan wahida. Huyu Muhammad ankuja na dini gani? Eti tumwabudu Allah peke yake na wengine tusiwabudu? La, Allah tutamwabudu na hawa tutamwabudu. Kisha wakaanza kwamba wanambuli Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakija barabarani Wakuja mwambia, wewe ndio umesema wenye kuabudiwa hawafai kuabudiwa, aabude moja moja, yoje kwa upande wa kulia, moja kwa kushoto. Lakini hapo ilikuwa wakiwa Makka. Kisha sema wakati huo, fa wallahi ma dana minna ahad illa Abu Bakar, hakuna mtu alikuwa yuweza kuzungumza na Rasul, yarushiwa maneno, yasukumwa, yani he's being taken left and center. Katika hali kama hiyo asema hakuna mtu aliyeweza kuzungumza na hakuna mtu aliyeweza kufanya lolote isipokuwa Abu Bakar. Wa hadha yujahidu hadha wa yutaltilu hadha wa yaqulu wailakum, mwamtakia nini Muhammad? Achaneni naye, amewakosea nini? Ni lipi baya lilolifanya? Amefanya jambo moja na mwataka kumua. Alichokifanya ni kwamba amewaambia mumwabudu Allah, na kwa ajili ya hilo mwataka kumua. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwamua mtu hana dhambi isipokuwa ya kwamba amesema aabudiwe Allah peke yake. Akawasukuma Quraish. Uqba ibn Abi Mu'ayt akija yamsukuma, ambia huwezi, mwamtakia nini? Asema sote tuangalia tukiwa Makka. Ali asema hakuna mtu aweza kuzungumza, ni Abi Bakar peke yake. Waqala hadha ashja'u nnas, hakuna mtu alikuwa na ushujaa kama yeye. Ndipo Ali radhiallahu anhu akachukua nguo yake akaanza kulia alipokumbuka siku hiyo, siku ambayo alishindwa yeye kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku yeye mwenyewe alishindwa kumtetea Mtume Muhammad alipokosewa, na wote wako pale waangalia, Uthman bin Affan yuangalia, Ali yuangalia, Talha yuangalia, Az-Zubair yuangalia, kila mmoja angalia isipokuwa Abu Bakar. Asema kama kuna mtu shujaa ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Qala thumma rafa Ali burdahu kanat alayhi thumma baka hatta khdallat lihiyatahu, akalia mpaka madevu yake yakatota, siku ambayo Mtume alikuwa yuudhiwa na hakuweza kufanya lolote isipokuwa nani? Abi Bakar Siddiq. Kisha akauliza swali, unashidukum billah au anshudukum billah amuminu ali firauna khairun am Abi Bakr am Abu Bakr? Na wauliza swali asema, nani aliyekuwa bora mbele ya macho ya Allah? Nani aliyekuwa na cheo mbele ya macho ya Allah? Abi Bakr Siddiq ama mu'minu ali Firaun? Je, mwamjua mu'minu ali Firaun? Mu'minu ali Firaun ni mmoja ambaye aliyekuwa ni familia ya Firaun. Allah yomhadithia katika Qur'ani, akawa Mslamu pamoja na mke wa Firaun. Wao wawili peke yake kutoka familia ya Firauni ndio waliokuwa Waislamu. Lakini huyu mu'minu ali Firaun Allah yomzungumzia katika suratu Ghafir, alificha imani yake aliposema Firaun auawe Mtume Muhammad sallallahu, auawe Musa alayhi salam, akaficha imani yake aliposema Firaun akiwakemea na akiwaambia watu ya kwamba Allah, kwamba huyu Musa tumue. Waqala Firaun dharuni aqtul Musa walyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Akaambia watu, muonaje huyu Firaun asema, muonaje muniache huyu Musa nimuue mara moja na tumuone kama atamuomba Mola wake kama atamsaidia. Mimi sababu yangu ya kumuua, naogopa abadilishe dini yenu na alete uharibifu katika ardhi hii. Subhanallah, Firaun yaleta mazuri na Musa yuharibu. Daiman mtu anapotaka kumuua mtu kwa dhulma hudhihirisha kwamba yeye ndo mzuri na yule ndo mbaya, na sunna hii ipo mpaka qiyam saa, na sunna hii ipo. Ndo maana Israel wanawafanya Mayahudi wanavyofanya ndugu zetu Falastini, na wanaendelea kuua wakidhihirisha kwamba Falastini ndo waovu na sisi ndo wenye kutengeneza. Na sunna hii alikuwa naye Firaun, asema naogopa alete uharibifu katika ardhi na alete mabadiliko mabaya. Sasa yule mu'min ali Firaun alikuwa akiamini Allah, asema alificha imani yake, lakini alianza kumnasihi Firaun kwa njia na kumtetea Nabillahi Musa bila Firauni kujua kwamba yeye ni Muislamu. Allah asema, waqala rajulun mu'minun min ali Firaun yaktumu imana, aficha imani yake. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa'alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Sasa yule mu'min ali Firaun akaanza kumwambia Firaun, nyinyi mtamua mtu na yuaficha imani yake, yaktumu imana. Asema ataktuluna rajulan, nyinyi mwamua mtu an yaqula rabbi Allah, eti kwa sababu amesema Allah ni mola wake. Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, na amewaletea ushahidi kutoka mola wenu. Amwambia Firaun, what do you have to lose? Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, hakuna haja ya kumua, ikiwa ni mwongo uongo itamrudia. Wa in yaku sadiqan, lakini ikiwa ni mkweli basi uko katika hatari Firaun, labda ile anayosema yatakupata. Akasimamia hapo. Firaun hakumua Musa, alimtetea huyu jamaa yake, familia yake, na hakujua kwamba huyu mu'min huyu katika ali Firaun, familia ya Firaun, ni mtu ambaye ameingia katika njia ya imani. Sasa Ali radhiallahu anhu akawauliza, amuminu ali Firauna khairun am Abu Bakar, nani ndo bora, mu'min aliyekuwa katika familia ya Firaun ama Abu Bakar? Fasakata alqaum, watu wakashindwa kujibu. Thumma qala ala tujibuni, mbona msinipe jawabu? Fawallahi la sa'atan min Abi Bakr khairun min mil'i al-ardi min mithli mu'min ali Firaun. Asema 1 hour Abu Bakar alikuwa naye katika ardhi hii ni bora kupata dunia nzima wamejaa watu mfano wa ali Firaun. Kwa nini? Dhaka rajul yaktumu imana wa hadha rajulun a'lana imana. Yule mu'min ali Firaun alificha imani yake asijulikane, lakini Abi Bakar alidhihirisha imani yake. Kwa hivyo alikuwa yajihatarisha zaidi. He was putting himself in danger and he knew the cost, but he didn't care. Ama tukizungumzia Abi Bakar radhiallahu anhu, namna alivyomsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati hata baadhi ya Waislamu walikuwa waogopa. Wakati gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj amechukuliwa kutoka mji mtukufu wa Makka, akapasuliwa kifua, akatiliwa hikma na ilmu na nur, akabebwa kutoka Baitul Maqdis mpaka akabebwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis al-Isra, kisha Mi'raj kuanzia Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, kisha akarudi. Watu aliporudi akawa yuauliza, nani atakayeniamini? Amuuliza Jibril, mimi narudi kwa watu wangu, hata Waislamu ambao mimi ninashangaa, nani atakayekubali kwamba nimeenda Jerusalem Baitul Maqdis nikarudi within one night? Nani ataamini? Nani ataamini nimetoka kutoka ardhi nikaenda mbingu ya saba nikarudishwa usiku huu? Nani atakayeniamini maneno haya? Who will believe me? Jibril akamwambia Abubakar atakuamini. Abubakar atakuamini. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum asema nilimsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka usiku wa Isra al-Mi'raj, alipofika asubuhi akaja akamwambia, mimi nimeenda Baitul Maqdis na nimeenda jana usiku nikarudi. Abu Jahal akainuka asema, asemaje? Asema nimeenda Baitul Maqdis nikarudi na nikaenda mbingu ya saba nikarudi. Ambia ngoja Muhammad, haya maneno unayosema uweza kusema mbele ya watu? Ambia naweza. Ngoja ngoja. Akawaita, hebu njooni njooni. Sasa yeye ndio yafanya da'wa. Alipokuja pale, hebu leo naomba mumsikize.
Eti wasemaje? Ar-Rasul akasema nimeenda Baitul Maqdis nikarudi. Wakaanza kumfanyia dhihaka, wakaanza kumfanyia istihzai, wakaanza kumkejeli, mpaka baadhi ya Waislamu waliangalia chini, hawajui waamini nini. Hebu tueleze hiyo Baitul Maqdis iko vipi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, lamma kadhabani Quraish qumtu fil hijr fajalla Allahu li Bait al-Maqdis fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilayhi. Asema waliponiambia nitusifie Baitul Maqdis kwa sababu wajua hajawahi kufika na kuna watu wamefika kama Abu Sufyan na wengine. Hebu tueleze iko vipi Baitul Maqdis, msikiti iko vipi, mji ule uko vipi? Asema nikasimama mbele ya Al-Hijr, kamba ya Allah ameleta kitu mbele yangu, na saizi ni rahisi kukubali kwa sababu tuna TV, sio? Asema kamba kuna kitu ilileta kwangu, naoneshwa hapa, wakiniuliza naangalia tu mbele yangu, naambia iko hivi iko hivi. Sasa wakashindwa kuamini. Waqad iftutina nasu kathirun aqaba al-Isra, watu wengi wakawa wamepata fitna na Waislamu wengine wakashindwa kujua. Eti mwamwamini sasa huyu, eti ameenda Baitul Maqdis akarudi. Baadhi ya watu wakaanza kunyamaza, Waislamu wengine wakaja kwa Abi Bakr Siddiq. Fajaa an-nasu ila Abi Bakr fadhakaru lahu qissata al-Isra wal-Mi'raj bin-Nabi sallallahu alayhi wasallam ila Bait al-Maqdis, al-Isra bin-Nabi sallallahu alayhi wasallam ila Bait al-Maqdis. Akaambia, wasikia rafiki yako asemaje? Asemaje? Asema ametoka Baitul Maqdis usiku mmoja ameenda akarudi. Saizi ni rahisi kwa sababu kuna ndege, sio? Wakati huo ulikuwa ni msafara mwezi kadhaa waenda ukirudi. Basi Abu Bakar radhiallahu anhu asema, awaqala dhalik, kweli amesema hivyo? Ambia naam, amesema hivyo. Ikiwa amesema ashhadu annahu sadiq, ikiwa amesema mimi naamini, hata kuna watu wakaambia watusaddiqu bi annahu ata ash-sham fi laylatin wahida thumma raja'a ila Makkah, eti wewe waamini kwamba ameenda Sham, yani Baitul Maqdis, akarudi in one night, waamini? Qala na'am, naamini ikiwa amesema. Inni usaddiquhu bi ab'ada min dhalik, wacha Baitul Maqdis, mimi naamini mahali mbali zaidi yafika. Usaddiquhu bi khabari samaa, mimi naamini hupata wahi kutoka mbingu ya saba, itakuwa hapa Baitul Maqdis. Qala fasummiya bidhalika as-Siddiq, siku hiyo akaitwa Siddiq. Abu Bakr alikuwa haitwi hili jina Siddiq, sifa ilikuwa hakuna, lakini baada usiku wa Isra Mi'raj alipomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsadikisha, ndipo likaja jina Abu Bakr as-Siddiq. Fahimtum? Hivi ndo alivyokuwa Abu Bakr radhiallahu anhu. Abu Bakr radhiallahu anhu alikuwa akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uruhusu, lakini tutaingia katika nukta nyingine. Alikuwa akijitolea kwa hali na mali. Mali yake aliokoa Waislamu ambao walikuwa wakiteswa, walikuwa ni watumwa, slaves. Bali watu wengi hufahamu ni Bilal peke yake, lakini uhakika si Bilal peke yake. Watu wa saba walikuwa Maka, walikuwa wakiteswa, aliwanunua na kuachilia huru. Bilal, Amir ibn Fuhaira wa Zunaira walhindia wa bintaha, na mwanamke kutoka Bani Dar na mwanamke mtumwa kutoka Bani Muammal na Ummu Isa. Hawa wanawake na wanaume aliwanunua na kuachilia huru, si Bilal peke yake. Katika kutumia mali yake, je, mwajua ya kwamba alikusanya mali yake yote siku Mtume alienda hijra, akatumia ile mali katika safari kiasi cha kuwa hakuacha ndani ya nyumbani kwake, hakuacha mali yoyote. Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul lamma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kharaja Abu Bakr ma'ah ihtamala Abu Bakr ma'ahu malahu kullah. Alipotoka Rasul sallallahu alayhi wasallam kwenda hijra au kwenda hijra kuelekea Madina, asema alibeba mali yake yote, hatukubakia na kitu ndani ya mali. Mimi Na ndugu zangu pamoja na babu yangu ambaye ni babake Abi Bakr Siddiq, Abi Quhafa. Ihtamala Abu Bakr ma'ahu malu kullu 5000 wa 6000, 5000 dirham au 6000 dirham, akabeba 6000 au 5000 gold piece, akachukua yote. Fantalaqa biha ma'ahu, akatoka ile mali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fadakha alaina jaddi Abu Quhafa, akaingia babu yangu Abu Quhafa kuja kuuliza, je, tuko sawa? Je, tunameachiwa mali? Ametoka kwake amekuja kwetu. Waqad dhahaba basaruhu, na asema babake babu yangu Abu Quhafa ambaye ni babake Abu Bakr Siddiq hana macho, amekuwa kipofu. Faqala wallahi inni la arahu qad faja'akum bimalihi ma'a nafsi, akawaambia wajukuu wake Asma binti Abi Bakr na Aisha na Abdurrahman ibn Abi Bakr, akawaambia mimi naona huyu amewaacha yeye na pia ameenda na mali yake, amewacha bila kitu. Qala akasema kalla ya abati, nikamwambia la baba, hajatuacha hivi hivi, qad taraka lana khairan kathira, ametuachia khairi nyingi. Hakusema uongo, hakusema mali eh? Ametuachia khairi nyingi, na khairi ni baraka za dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma ja'altu alaiha, kisha akasema fa akhadhtu ahjaran faja'altuha fi quwwatin au fi quwwatin fi albayt kana abi yaj'alu fiha mal, nikachukua chombo ambacho babu yangu alikuwa akiweka mali kama benki lake, nikajaza mawe. Baada ya kujaza mawe, qala thumma ja'altu alaiha thawban, nikaika nguo juu yake. Thumma akhadhtu biyadi faqultu dha' yadaka ya abati ala hadha almal, ambia babu usiwe na hofu, baba usiwe na hofu, baba yetu hajatuacha patupu, ametuacha na khairi nyingi. Angalia hii mkebe, akishika akiona kwa macho yajua hii ni ile benki ya kuweka pesa. Akiweka juu, madamu ndani ni mawe na imewekwa nguo juu, akishika yafikiria ndani kuna zile coins za dhahabu. Basi akafurahi akasema, fawadha yadahu alayhi faqala la ba's in taraka lakum hadha faqad ahsan, basi ni sawa kama amewacha hii yote yuko sawa. Asema la wallahi ma taraka lana shay'an walakin aradtu an uskina ash-shaykh bidhalik. Na haya maneno ikafika ndugu zangu, kwa baba ametuachia mali, akamwambia la, nilikuwa nataka kumnyamazisha mzee asisikie vibaya. Mali yake alivyotumia, wacha nitalie mfano mwingine katika mambo ambayo hayasahuliki katika tarikh. Katika ghazwati Tabuk, jeshi al-usra, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akipenda kushindana na Abi Bakr as-Siddiq, na kushindana kwake ilikuwa ni kwa khairi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Umar radhiyallahu anhu asema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an natasaddaq. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituamrisha tutoe sadaqa katika vita vya Tabuk, jeshi al-usra. Fawafaqa dhalika malan indi, asema kwa bahati nzuri aliposema tutoe sadaka kwa jeshi, ikawa imekuja wakati nina mali. Saa zingine inaweza kuja mtu ataka khairi, saa zingine hauna kitu, na saa zingine inaweza kuja mtu ataka khairi lakini hazina imejaa. Asema siku hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema toeni sadaka, alipotoa amri hiyo ama alipotuashiria tutoe mali ya sadaka kwa ajili ya jeshi ya Tabuk au jeshi al-usra inaenda Tabuk kupigana na Roma. Asema ilipokuja ombi hiyo kidogo my situation was good. Asema fawafaqa dhalika malan indi, ikawa imekuja wakati na mali mimi. Faqultu, asema nikajiambia hii mali leo na amri ya Mtume SAW sallam, alyawma asbiqu Aba Bakr in sabaqtuhu yawman, asema kama kuna siku naweza kumshinda Abu Bakr ni leo. Qala fajitu binisfi mali, nikachukua ile mali nyingi nikagawanya nusu, hii bakia, hii napeleka kwa Mtume SAW sallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma abqaita li ahlik, Ewe Umar, umeachia nini familia yako? Qultu mithlahu, mfano wake, hii nusu, hii ni nusu, nusu nyingine nimewaachia. Qala wa ata Abu Bakr radhiyallahu anhu bikulli ma inda, nikijua pale leo nimemshinda Abu Bakr. Mara namwona Abu Bakr radhiyallahu anhu amekuja na kila kitu aliyekuwa naye, wala shay. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma abqaita li ahlik, familia yako umeachia nini? Qala abqaituhum Allah wa rasuluhu, nimemwachia Allah na mtume wake. Qultu, Umar akasema, nikasema wallahi la usbihu ila shay'in abada, huyu baada leo sishindani naye, nimemwachia kwa sababu nimeshindwa kumfikia. Abubakar radhiallahu anhu anapofanya hii khairi, nia yake si kumshinda Umar, it was just him. Allah alikuwa anamfungulia milango ya khairi. Katika matukio muhimu katika maisha ya Abubakar radhiallahu anhu na katika khairi aliyofanya ni namna alipoweza kuleta utulivu alipokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwachia Abubakar aswalishe pale maradhi alipomzidi, na alikufa siku ya Jumatatu. Alfajiri hiyo alipata nafuu na alipata nguvu, lakini hakuwa na nguvu ya kuweza kuja mpaka ndani ya msikiti. Katika salati alfajr, Abi Bakr radhiallahu anhu yuswalisha na masahaba wako nyuma yake. Siku hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akanyanyua pazia, akaangalia masahaba, akafurahi. Masahaba asema, tunaona mwangaza upande huo na tunaona kama kuna movement ndani ya swala. Nini mwangaza? Ni uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu alayhi. La pili, watu walitatizika, kila watu kwa furaha, kwa sababu they've not seen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for days. Siku kadhaa hawajamwona mtume, mgonjwa hawezi kutoka, mtume mgonjwa hawezi kutoka. Na Rasul akawa amezidiwa kiasi cha kuwa maumivu aliyokuwa nayo, wake zake wote walimpatia ruhusa, walimwambia bakia katika nyumba ya Aisha mpaka siku utakapopona, ndio urudi, kila mmoja mpatie usiku wake. Hasa siku kadhaa kakaa nyumba ya Aisha na akakufia katika nyumba ya Aisha. Abubakar radhiallahu anhu alipoona kwamba Rasul amepata nafuu, akasema wacha apumzike, wacha mimi niende nikaangalie kazi zangu na biashara zangu na shamba yangu. Alikuwa na shamba nje ya Madina. Ndivyo alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard, mukimaliza swala ibada, enukeni katafuteni riziki. Wakaenda, akaenda Abi Bakar radhiallahu anhu. Aisha radhiallahu anha asema ilipofika wakati wa dhuha, naona Rasul anza kubadilika, yani ile nafuu alikuwa naye ni kama ambaye maradhi imekuja na maumivu zaidi. Kumbe mtume yuko katika sakarati al-maut. Na kama ilivyokuwa ada ya mitume, alipewa khiari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mitume walipewa khiari. Je, uko tayari tukuchukue sasa ama bado ataka kubakia? Asema Aisha radhiallahu anha, nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, bali rafiqi al-a'la, namtaka rafiki yangu aliyekuwa juu. Amkusudia nani? Allah. Aisha asema, niliposikia hivyo basi nikajua hakutuchagua sisi, amechagua kwenda kwa nani? Kwa Allah. Asema na Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya kifua changu, mara naona mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam umeanguka, akishika umeanguka, akishika umeanguka. Asema nikamweka Mtume chini, nikatoka, mata Rasulullah, mata Rasulullah, Mtume amekufa. Na watu walikuwa wajua kwamba siku hiyo alikuwa sawa. Siku hiyo walikuwa watarajia labda dhuhuri wakija watampata, kwa sababu aliweza kuinuka kutoka kitanda mpaka kuchungulia pazia, kwa sababu nyumba yake ilikuwa imeshikamana na msikiti. Fujo ndani ya Madina, kila mtu panic, vipi amekufaje?
Amekufa hajakufa, lakini leo alikuwa sawa, tulikuwa tutarajia atakuja dhuhuri. Jambo hili likaeleza ikaenea katika Madina kama moto, mpaka habari ikamfikia Abubakar akiwa kule alipo. Akifika ona Umar radhiallahu anhu ambia, hakuna mtume hajakufa, mtume ameenda kumwona Allah kama vile Musa alivyoenda kuzungumza na Allah siku 40 na atarudi. Na nisikie mtu akisema mtume amekufa, nitamkata na upanga wangu, kichwa chake ni halali. Abubakar alipokuja akaangalia huku akaangalia huku, akaja kwa ndani ya nyumba ya Aisha ambaye ni mtoto wake wa kike, binti yake Aisha as-Siddiqatu binti as-Siddiq. Akaambia mtume amekufa, ambaye ndo huyo. Akaja akaona, akanyanyua uso, akambusu, akalia, akamkumbatia. Basi baadaye akatoka akaambia, bi abi anta wa ummi wallahi la yajma'u Allahu alayka mautatayn amma almautatu allati kutibat lak faqad mittaha. Amba Mtume Mwenyezi Mungu, hakuna aliandikiwa kufa mara mbili, kufa mara moja, na kifo yako kimefika leo. Tibta hayyan wa mayitan, wapendeza katika uhai na pia baada ya kufa. Akambusu katika kipaji cha uso. Ndio maana ni sunna pia, au ni katika khairi, akifa mtu wako, babako, mamako, kabla hajafungwa sanda mwisho umbusu kichwa. Akambusu kwa kichwa, akatoka nje. Hakuna mtu alikuwa mpenda Mtume Muhammad kama Abu Bakar. Lakini maa dhalik sometimes inabidi ujikaze, inabidi ujionyeshe kwamba wewe, sometimes inabidi ujikaze ili watu wasilegee, kwa sababu akiwa soft hapa katika hali kama hii inakuwa hali ni nzito. Alipofika Abubakar akamwona Umar yukallima nnas, akiapa wallahi nitaua mtu leo. Abubakar akamwambia, ayuha alhalif ala rislik, wewe wacha kuapa hapa, kaa chini, ijlis ya Umar. Umar akakataa, ambia sikai nisikie mtu asema mtume ankufa. Ijlis ya Umar, ambia sikai leo nisikie mtu. Abubakar akaona hapa give and take haitafika mazuri, akaanza kuzungumza na watu, watu wakaacha kumwangalia Umar wakamwangalia nani? Abubakar. Akasema, falamma takallama Abubakar aqbala an-nasu ilayhi wa taraku Umar, watu waliacha kumsikiza Umar akamwangalia Abubakar yasemaje. Faqala amma ba'd, alipoona Umar radhiallahu anhu kwamba watu wote wamemwelekea Abubakar na pia Umar akamwelekea Abubakar, fahamida Allah, akamhimidi Allah wa athna alayhi na kumsifu, waqala amma ba'd faman kana minkum ya'budu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad mat. Ikiwa kuna mtu hapa alikuwa yomwabudu Muhammad, basi Muhammad ashakufa sallallahu alayhi wasallam. Waman kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Na kati yenu kama kuna mtu alikuwa yomwabudu Allah, basi Allah yuko hai na hakufi. Ama mtume kwamba atakufa, Allah ametueleza katika Qur'ani. Kwa nini hamutaki kukubali? Allah asema innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah mwambia mtume wake, kwa hakika wewe utakufa na wao watakufa. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Je, hamukumbuki Allah akizungumza na waumini baada ya vita vya Uhud? Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Na Muhammad si mwingine ila ni mtume Mwenyezi Mungu. Qad khalat, kabla yake, min qablihi rusul, na walikufa mitume kabla yake. Afa immata, eti hivi akikufa mtume wangu Muhammad, au kutila, ama akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtakuwa ni wenye kukimbia kuniabudu mimi, mutaacha kushikamana na imani na Uislamu. Waman yanqalib ala aqibihi falan yadhurra Allaha shay'a, na ikiwa kuna mtu atakuwa ni mwenye kuacha kumwabudu Allah eti kwa sababu Mtume Muhammad amekufa, Basi Allah asema hamunipunguzii chochote, bali mwajidhuru nyinyi wenyewe. Ama wale ambao wataendelea kumwabudu Allah, Allah atawalipa malipo, wasayajzi llahu shakirin. Ni kana kwamba wanasikia mara ya kwanza. Na Umar radhiallahu anhu asema hapo ndo ikaniingia kwamba mtume amefanya nini? Amekufa. Akaanguka kwa magoti, akashindwa, sema miguu yangu ilishindwa kunibeba, nikaanguka chini. Hivi ndio ilivyokuwa. Kisha Abubakar radhiallahu anhu akachaguliwa kama khalifa. Watu wote wasema tuchague Ansar. Jumatatu mtume amekufa, Jumanne tuchague kiongozi so that Jumatano mtume tumzike. Wengine wakasema chagulie fulani, wengine wasema chagulie fulani, wengine wasema chagulie Umar, asema tumchague Abubakar. Watu kama Abubakar tumekubali, tumekubaliana sote, tumemridhia Abubakar radhiallahu anhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wakaletwa pamoja. Abubakar akamwambia, ayuha nnas fa inni wulitu alaykum wa lastu bikhairikum, enyi watu, mimi nimechaguliwa kama kiongozi wenu na mimi najua I'm not the best amongst them, mimi si bora yenu, mimi siye bora zaidi aliyekuwa kati yenu. Kuna watu ambao wananishinda katika khairi. Kwa hivyo mimi kuwa hapa najua mimi si bora wenu. Fa in ahsantu fa'inuni, mkiniona nafanya khairi katika kuwaongoza munisaidie. Wa in asatu faqawimuni, na mkiniona nafanya makosa nirekebisheni. As-sidqu amana wal-kadhibu khiyana, ukweli hii ni amana na uongo ni khiana. Lakini kitu kimoja nawaambia, vipi nitakavyowaongoza, sitaridhia dhulma na kutakuwa na uadilifu. Ad-dhaifu fikum qawiyun indi hatta uriha alayhi haqqahu insha Allah, aliyekuwa dhaifu mnyonge ana nguvu mbele yangu mpaka siku atakapopata haki yake. Kwa hivyo msiwahi kufikiria kwamba kuna mtu atadhulumiwa na mimi niko hai. Walqawiyu fikum dhaifun indi hatta akhudhu alhaqa minhu insha Allah, na aliyekuwa na nguvu ajiona kwamba ni jabari yotaka kudhulumu watu, ajue kwamba hapa haezi mpaka siku atakapoweza kurudishia watu haki zao. Akaendelea katika mazungumzo na akazungumza mengi. Alipochaguliwa kuwa kiongozi katika mambo, na nitamalizia kwa nukta hii, katika mambo au nukta mbili, kuna mengi lakini nitamalizia kwa nukta mbili. Kuna mambo ilibidi uamuzi fulani afanye, tena maamuzi mazito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alituma jeshi wakiongozwa na Usama ibn Zaid, kijana miaka 18. Wakasema ya kwamba maadamu mtume amekufa, waonaje Usama abakie? Na Usama radhiallahu anhu aliposikia kwamba mtume ni mgonjwa, hakutaka kwenda safari, hakutaka kwenda safari, alikuwa anataka kuangalia situation itaivi. Mara ghafla sikia mtume ankufa na jeshi wako nje ya Madina. Sasa baadaye wakasema masahaba, jeshi la Usama tubakishe. Kwa nini? Kwa sababu sasa mtume amekufa, maadui wanaweza kutuvamia. Asema la, amri ya mtume haivunjwi. Hata kama wataingia maadui kuja kuwavamia wake zake mtume, bado jeshi hili litaenda, kwa sababu ndivyo mtume alivyopenda na alivyotaka. So it was a very bold decision. Basi kama umekubali, Usama ni jeshi, mwanajeshi na ni kijana mdogo miaka 18, chini yake kuna Umar bin Khattab na kuna wengine. Vipi atamuongoza, vipi ataongoza wakubwa wake katika umri na katika hadhi na cheo? Akakasirika akasema, nyinyi mwataka nibadilishe jambo mtume ameliweka? Maadamu ar-Rasul alimchagua Usama ibn Zaid akiwa na umri wa miaka 18 na chini yake kuna mfano wa Umar na wengine, alikuwa yajua kwa nini amewachagua. Kwa hivyo atakuwa kiongozi. Akaanza kuwasindikiza jeshi mpaka nje ya Madina, mpaka akawakaribisha mbali kidogo, huku ameshika farasi ya Usama.
Usama akamwambia, naona haya, mimi niko juu ya farasi na wewe watembea, na wewe ndo khalifati Rasulillah. Ambia la, usione haya, basi wacha nishuke. Ambia la, mimi sipandi kwa farasi na wewe hushuki, huna ruhusa. Akienda katika msafara, Abubakar akasema Usama, akampatia wasia, akamwongoza, kisha akawa na request moja. Akamwambia Usama, niko na request moja, naomba uniruhusu nimbakisha Umar bin Khattab abakie na mimi. Usama akasema kama hilo ndo alitaka, shakupa ruhusa. Umar akabakia kwa ruhusa ya nani? Usama ibn Zaid. Angalia nidhamu, angalia kufuata amri. No one is above any other person. Maadamu hii ndio mwongozo Mtume aliweka, watu watafuata. Rules are rules. Katika hali kama hii watu na Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra, Waislamu wakapata nguvu na wakawashinda wanajeshi, wakapata mali nyingi, bali ngawira, ghanima iliyorudi katika mji wa Madina, zile bounties basi zikawa ni nyingi kwa kiwango ambayo haijawahi kuonekana. Madina ikapata mali nyingi baada ya jeshi hili liliporudi kutoka vita. Baraka ya wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Abubakar radhiallahu anhu hakutaka kubadilisha amri ya Mtume? Kwa nini? Kwa sababu Allah ametuonya katika Qur'an, Suratu Nur, ametukanya ya kwamba yeyote anayemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafanikiwi. Qala jalla fi ula falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah asema onyo kali kwa wale ambao wanaomkhalifu mtume wake wasije wakapatikana na fitna ama adhabu kali. Na kwa baraka ya kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra na wakafanikiwa. Mafanikio yetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo la mwisho ambalo ni muhimu nitaje, ambaye hatuwezi kusahau tarehe ya Abubakar Siddiq ambayo nitakamalizia, ni kwamba watu walianza kutoka katika dini. Watu walianza kutoka katika dini ya Kiislamu baada ya Mtume Muhammad kufa, na waliotoka katika dini wako katika kundi tatu. Kuna watu ambao walianza kutoka katika dini wakadai kwamba wao ni mitume kama Musailama al-Kadhab. Bali huyu Musailama aliona kwamba Mtume Muhammad akifa nitakuwa mimi. Alikuwa ni afikiri masala ni ya uongozi, lakini hajui hii si uongozi, hii ni kwamba ni mtume. Musailama akaitwa al-Kadhab, ni mwongo. Alimtumia barua Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa, akasema tuheshimiane, wewe ni mtume na mimi ni mtume. Sasa akateja Qur'ani. Sasa mmoja katika wafuasi wake alienda akasikiza Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa, naye akasema na mimi pia napata Qur'an. Suratu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata sura gani? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Naye akasema na mimi pia napata wahi, hebu tusomee. Akasema napata suratu Tufah. Tufah unajua nini? Apple. Akazungumza juu ya apple, sijui kila iko hivi iko vile. Mmoja aliyesikiza Qur'an akamwambia, wewe ngoja nikuulize, hii wahi yako ya mtume ingia kwa roho, wewe wazungumzia juu ya tumbo tu. Suratu Tufah, wahi yako yashuka kwa tumbo, kwa sababu kila ukizungumza zungumza juu ya makulati. Kwa hivyo huyu alikuwepo akafitinisha watu, akatokezea mwanamke akasema kwamba yeye pia ni mtume. Kisha baadaye wakakubaliana Musailama na yule mwanamke akapata wafuasi, wakakubaliana, wasema madamu wewe ni mtume na mimi ni mtume, wanaje tuoane? Wakaoana. Sasa hii ni challenge Abubakar radhiallahu anhu ilimpata. Watokezea watu wanasema kwamba wao pia ni mitume. Kwa nini? Wameona hadhi aliyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawajui aliyempatia cheo huyo ni nani? Allah jalla fi'ala. Aliposema Warafa'na laka dhikrak, na tumekunyanyua na jina lako lasikika. Leo mtu hawi Mwislamu mpaka aseme ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Leo mtu akifa neno la mwisho ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Inapoadhiniwa kabla hatujasema hayya ala salah hayya ala falah, tusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Leo mara ngapi Mtume Muhammad yatajwa? Saa hii tumtaja Mtume Muhammad, kuna sehemu ngapi yatajwa? Sallu alayhi, Allahumma salli wa sallam. Warafa'na, Allah ndo amemnyanyua. Kuna baadhi ya mambo huwezi kushindana nao, ni ukubali, lakini wao walikataa kukubali. Walikataa kwamba kuna baadhi ya mambo huwezi kushindana nao. Kuna vitu vingine Allah humpatia mtu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpatia fadhila zake anazotaka. Hawa wakatoka katika dini na wafuasi wao. Kundi la pili wakasema sisi hatumwamini Muhammad wala hatumwamini Musailamat al-Kadhab na wengine. Sisi mwanzo wa Uislamu tumeacha, tumerudi kuabudu masanamu. Mtihani mkubwa sana. Can you imagine? Left, right and center, watu wanatoka katika dini. Kundi la tatu, tumesema kundi tatu walitoka katika dini. Kundi la tatu shida yao ilikuwa ni pesa. Ambia kuswali tutaswali, kufunga tutafunga, lakini zaka mali hatutoi. Hasa masahaba wakaona kwamba kundi tatu hizi zinaleta shida, na ilikuwa ni jukumu la Abu Bakar radhiallahu anhu kuwarudisha watu katika dini, na hakuna mtu alikuwa na kazi nzito kama yeye. Ndio maana Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipokufa hakuweza kueneza dini China mpaka Europe mpaka Egypt. Umar ndo aliweza baada yake. Kwa nini? Kwa sababu Abu Bakar aliituliza mambo nchini kwake Jaziratul Arab, ndipo Umar akaweza kufanya kazi nje. Lau Abu Bakar hangeweza kufanya kazi hiyo na kuleta utulivu, basi Umar hangeweza kuweza kueneza dini kila mahali. Kwa muda miaka 2 ilibidi adhibiti mambo na aelete mambo, na mambo mingi yakafanyika. Sasa masahaba wakajua kwamba hao ambao wanaotoka katika dini ni murtadin. Hao kundi la pili wanaodai kwamba ni mitume na wana mtume mwingine na wanaofuata Musailamat al-Kadhab, hao wametoka katika dini, hawakuwa na shida kuwapiga vita hao. Lakini baadhi ya masahaba wakasema hatujawahi kuwapiga vita Waislamu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wamekubali swala na wanasema la ilaha illa Allah, shida yao ni zaka, kwa nini tuwapige vita? Umar akasema mimi naogopa. Abu Bakar akasema wallahi, na apa kwa jina la Allah, la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka fa inna az-zakata haqqul mal wallahi law mana'uni 'iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum ala man'ihi. Lau kama kuna kamba ya ngamia walikuwa wakimpatia Mtume zaka, hawataki kutoa zaka, nitawapiga na nitawapiga vita. Umar akasema hawa wanasema la ilaha illa Allah, asema wallahi sitaacha mtu ambaye yatafautanisha baina sala na zaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala utamwona katika Qur'ani yasema wa aqimu sala wa atu az-zaka, na zimekuja zaidi ya mara 70. Allah amezitaja pamoja, wa aqimu sala wa atu zaka zaidi ya mara 70 katika Qur'an. Wallahi nikimwona mtu yatafautanisha dini hii baina zaka na sala, mimi na yeye na subutu mmoja wao aache kutoa zaka, hata kama ni kamba walikuwa wakimpatia Mtume, naitaka hiyo kamba. Eti dini ibadilike kwa sababu Mtume Muhammad amekufa? Hakuna. Umar akasema tukashindwa kukubali maneno ya Abu Bakr. Lakini baadaye Umar asema fa wallahi ma huwa illa an ra'ayta Allah azza wa jal qad sharaha sadra Abi Bakr lilqital fa'araftu annahu alhaq. Asema Abu Bakar, tumjue yeye ndo msoft, yeye ndo mpole, leo mimi ndo ninakuwa mpole Umar. Lakini baadaye nikaona kweli Abu Bakar alikuwa sawa. Wakaamua kumunga mkono kuwapiga vita wale ambao wanaotoa wanakataa kutoa zaka, na wakaenda kupigana.
Jeshi likapungua, Waislamu wakauawa, bali katika vita moja wakauawa zaidi ya watu waliohifadhi Qur'ani 80 katika vita vya Yamama. Na Abu Bakar alipoona hivyo akaona kwamba watu 80 wamehifadhi Qur'ani wameuawa, akaambia watu, akamwita Zaid radhiallahu anhu, akamwambia njoo wewe umehifadhi Qur'an, ilete Qur'ani katika kitabu kimoja, kwa sababu huyu ameandika inna ataina kwa mti, yule ameandika qul huwallahu ahad kwa ngozi. Nataka Qur'ani yote iletwe katika kitabu kimoja ikusanywe. Zaid akasema wallahi kazi hii ni ngumu sana. Umar radhiallahu anhu akakataa, akasema jambo hakufanya Mtume sisi hatuwezi kufanya. Akaambia Umar, la, waliohifadhi 80 wameuawa katika vita dhidi ya murtadin. Kesho nani atafundisha watu Qur'ani? Tuikusanye Qur'ani katika kitabu kimoja. Ndipo katika zama za Abu Bakar kwa mara ya kwanza Qur'ani yote ikaletwa katika kitabu kimoja. Jamani, huyu mtu ana thawabu kiasi gani? Naam, wallahi Mwenyezi Mungu amtakabalie. Allah subhanahu wa ta'ala alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa rafiki yake Abi Bakar as-Siddiq ndo awe rafiki yake wa karibu, kulikuwa na siri. Kuna kitu Allah aliona katika moyo wa nani? Wa Abi Bakar as-Siddiq. Ikhwani fillah, ni mengi tuweza kusema juu ya Abi Bakar as-Siddiq, lakini hapo tutakuwa tumemaliza au tumeacha au tumekwama au tumesimamia kumzungumzia juu ya Abi Bakar, na katika darsa inayokuja insha Allah tutamwangazia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie atukutanishe peponi pamoja na masahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.